Niwakaribisha katika kipindi chetu kizuri hichi cha mtizamo chanya, na leo nitakwenda kuzungumzia matokeo makubwa yanayosababishwa na huzuni katika maisha yetu. Moja ya tukio kubwa linalosababishwa na huzuni katika maisha yetu ni kujinyonga. Kulingana na tafiti ambazo zilifanywa na Shirika la Afya Duniani WHO, zinaonyesha kwamba kila baada ya dakika 4 kuna mtu mmoja anapoteza maisha yake kwa sababu ya huzuni. Lakini kila baada ya dakika 3 kuna mtu mmoja anajaribu kujiua kwa sababu ya huzuni. Na tafiti hizo zinaendelea kusema kwamba zaidi ya 15% ya watu ambao wamegundulika kuwa na huzuni wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kujinyonga. Unaweza ukaona jinsi ambavyo kwamba hili ni janga la kisasa na tusipolichukulia maanani kimsingi linaweza likasababisha maisha yetu yakatoweka. Na huzuni inampata mtu yeyote. Unaweza ukawa ni mdogo, unaweza ukawa ni mkubwa, unaweza ukawa ni mzee. Wote tuko katika dimbwi hilo la kuweza kukabiliana na tatizo la huzuni. Leo natamani nizungumzie habari ya vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kuwaokoa watu ambao wanakabiliwa na huzuni. Moja ya kitu ambacho unapaswa kugundua na ukifanye ni kuwapa usikivu watu wanaokabiliwa na huzuni katika maisha yao. Mtu anapotokea anataka kuzungumza na wewe habari ya kitu chochote ambacho anakipitia katika maisha yake, mpe usikivu wako, keti uweze kumsikiliza, maana kwa kufanya hivyo utakuwa umemwokoa ndugu yako. Usijifanye uko bize. Unapopigiwa simu mtu anakwambia kwamba nina jambo ninataka kuzungumza na wewe, linaweza likawa ni la kindoa, linaweza likawa ni la kikazi, linaweza likawa ni la kimahusiano katika jamii. Mpe nafasi ya kumsikiliza. Kwa kusikiliza, tafiti zinaonyesha kwamba wale watu wenye huzuni wanapozungumza ndipo ambapo wanapunguza mizigo iliyoko mioyoni mwao. Lakini jambo la pili ambalo linapaswa tulifanye ili uweze kuwaokoa watu wa namna hii, tunapaswa kutambua viashiria vya huzuni. Viashiria vya huzuni mojawapo ni kukosa hamu ya chakula na kupungukiwa uzito wake. Lakini kiashiria kingine cha huzuni ni kukosa hamu ya kulala. Unaweza ukashangaa tu mtu umekosa hamu ya kulala. Mtu kutokuwa na furaha katika mazingira yake ya kazi. Kama ni kazi alikuwa anaifanya akiwa na furaha, inafika wakati yule mtu unamuona kabisa anafanya kazi ile lakini hana furaha tena. Unapogundua viashiria hivyo, maana yake unapaswa ugundue kwamba yule mtu anapitia wakati mgumu wa huzuni, na hivyo unatakiwa kukaa karibu naye ili uzungumze naye. Akiwa ni rafiki yako, wala hupaswi kupepesa macho wala ulimi wako. Unapozungumza naye, zungumza moja kwa moja kuhusiana na janga la kujinyonga, kwamba watu wanaokuwa katika huzuni mara nyingi wameweza kuishia kupoteza maisha yao kwa sababu ya kujinyonga. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kugundua ni kwamba jaribu kuzungumza mambo mazuri kuhusiana na yule mtu aliye na huzuni. Yatazame maisha yake katika upande mwingine na umuonyeshe kwamba yeye ni mtu wa thamani na anapaswa kuishi duniani na kulinda afya yake kwa gharama yoyote ile. Na hivyo ukimsaidia kwa namna ile, utajikuta kwamba umetoa huzuni katika maisha yake na unamwokoa ndugu yako. Lakini jambo lingine ambalo natamani tushare pamoja ni kwamba lazima watu wa namna hii wafundishwe kuwa na mtizamo chanya juu ya wakati uliopita. Inawezekana ulipitia wakati mgumu fulani. Nataka tu nikwambie kwamba wakati uliopita hatuna uwezo wa kuubadilisha, na hivyo tunapaswa kupambana na wakati tulio nao, ndio tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya kesho. Na kwa kufanya hivyo, unapokuwa umelinda afya ya akili yako, huzuni haitakuwepo ndani yako, na kama hautakuwa na huzuni, maana yake utakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi. Kama utakuwa hauna huzuni, basi utakuwa na uwezo wa kutengeneza mahusiano yako mazuri ya familia yako na mahusiano katika mazingira yako ya kazi vizuri, na hivyo utajikuta kwamba wewe ni mtu unayefanyika kuwa mfereji wa baraka kwa jamii inayokuzunguka pamoja na ndugu zako. Niwakaribishe, kama utakuwa na jambo lolote ambalo limekuwa likikusibu na wakati mwingine umefikiria huna majibu, usiache komenti pamoja nasi hapo, nasi tutakurejea kwa ajili ya msaada zaidi na mazungumzo zaidi. Karibuni kipindi kinachofuata.